Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na durusi zetu hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutazama chochote ambacho kwamba Allah ametukadiria katika kitabu chake, katika suna za mtume wake, katika kauli za wanavyuoni. Na leo tunatazama aya ya Qur'ani ambayo kwamba iko katika sura Taha, ni aya 81 nafikiri. Aya hiyo inasema: kulu min tayyibati ma razaqnakum wala tatghaw fihi fahilla alaykum ghadabi wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa. Ndugu Waislamu, tuko katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kwa hakika Waislamu wengi tuna fikra tofauti ambazo kwamba au tofauti na vile ambavyo kwamba tunatakiwa tuwe, au na fikra ambazo kwamba tunatakiwa tuwe nazo. Watu wengi wanaona kwamba Ramadhani ni mwezi wa kula, kwa maana kwamba ufunge, lakini usiku ukifika magharibi ujikusanyie kila aina ya vyakula. Na bahati mbaya ni kwamba vile vyakula vyenyewe si kwamba vinaliwa, ni vyakula ambavyo kwamba vinaenda kutupwa. Ndio aghlabu ya watu, hususan katika miji hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameipa neema. Na chakula kama mnavyojua ni moja katika neema kubwa za dunia ambazo kwa Mwenyezi Mungu katupa, bali na akhera vile vile. Chakula ni katika neema kubwa, na hakuna yoyote ambaye kwamba anaweza akatuletea chakula. Chakula anakileta Mwenyezi Mungu tu peke yake, ndiye ambaye kwamba kwa idhini yake mimea inaota, inatoa chakula, tunapata riziki. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba tunatakiwa tukiheshimu sana. Kuna mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu labda sisi katupa uwezo kwamba tufanye, si uwezo moja kwa moja, lakini tuna kitu sababu, lakini chakula hatuna hata sababu sisi, isipokuwa ndogo kuchukua ile mmea au mbegu kwenda kuatika pale ukatia katika ardhi basi, lakini muoteshaji ni yeye mwenyewe. Afara'aytum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un, tazameni hiyo mimea mnayoipanda, kwani nyinyi ndio mnaiotesha au wenye kuiotesha ni sisi? Kwa hivyo hapa katika aya hii tunapata mafunzo makubwa sana ya mfumo wetu wa maisha katika upande wa kula uwe namna gani hasa. Mwenyezi Mungu kasema katika aya hii, kulu min tayyibati. Kwanza anaanza kwa kusema kwamba kuleni vile ambavyo kwamba ni vizuri. Vizuri vyenyewe ni vitu ambavyo kwamba vina sifa mbili. Kwanza ni halali hivyo vitu, halafu taban vinapokuwa halali kwa kawaida inakuwa si vitu vyenye kudhuru, isipokuwa kwa hali maalumu. Lakini pia namna ulivyokichuma hicho kitu, wewe umekichuma vipi? Maana inaweza kuwa kitu ni cha halali katika dhati yake, kama vile wali, muhogo, ndizi na vinginevyo, nyama, ikawa dhati yake ni halali, lakini tayari umeiharamisha wewe kwa njia ulivyoichuma, ikawa ni haramu katika dhima. Umeichuma pengine umeenda kuiba, au kwa pesa ya wizi, kwa pesa ya riba, kwa mengineyo, ikawa umeharibu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia neno hili kwamba kitu ni tayyib, tayyib katika kwa maana zake zote. Kula chakula ambacho kwamba ni tayyib, kisafi, kizuri, kwamba ni halali na umekichuma kwa njia ya halali. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, katika yale ambayo kwamba tumekuruzukuni, wala tatghaw fihi. Sasa hapa litazame neno hilo, wala tatghaw. Neno hili tatghaw, tatgha, tatgha maana yake ni kuchupa mipaka. Kuchupa mipaka. Na kuchupa mipaka katika kula, katika riziki, wanavyoona wamekufasiri kwa tafsiri zote. Ama hili neno limekushana maana zote, kwamba wala tatghaw fihi, msichupe mipaka kwa maana msifanye israfu, msichupe mipaka kwa maana Msichume vitu, msile vitu ambavyo kwamba ni haramu, msizuie riziki za maskini. Yani mambo yote ambayo kwamba yamekatazwa katika vyakula basi yameingia katika eneo hili, wala tatghau. Kwa hivyo kuleni vyakula ambavyo kwamba ni halali, lakini msivuke mipaka. Ndugu Waislamu, israfu katika ulimwengu wa Kiislamu kwa hakika iko kubwa sana. Watu sijui kwa nini kwa siku zote hawajui kupika kiasi chao. Unakuta watu mtu wako watu watano ndani wanapika vyakula vya watu 10, halafu vyakula vinatupwa. Wakati ndugu zetu katika dunia wanatafuta tonge hawana, wanatafuta tonge hawana. Shekhe mmoja maarufu wa Algeria na ni mwalimu wake Sheikh Khalili huyo, anaitwa Abu Ishaq. Abu Ishaq aliwahi kutembelea, huyu ni mtu wa Algeria, lakini aliwahi kutembelea Zanzibar huko miaka ya nyuma. Nimesimuliwa story hii kwamba alikwenda akatembelea Unguja, Pemba. Kule Pemba alikuta kipande cha mkate kimetupwa katika jaa. Nasimuliwa na mtu ambaye kwamba namwamini. Basi Abu Ishaq aliwaambia kwamba zitakuja zama munakitaka hichi munakitafuta hamkipati. Na taban yeye hakusema kwamba anajua ghaibu wala hakusema kwa kutabiri wala kwa chochote, lakini alisema kwamba ndio sunna Mwenyezi Mungu kwamba kama aya zinavyoonyesha hivi, mkivuka mipaka aliyoweka Mwenyezi Mungu katika riziki zenu, basi kama huko mwisho kuna habari gani hatujaisoma bado, mtaisoma mtasikia kuna kitu gani. Kwa hivyo ndugu Waislamu, riziki hizi kuweni. Kwa hakika jambo la kusikitisha ni kwamba sisi hawa watu wa magharibi, wazungu, katika masala haya wanatushinda sana. Yani utakuta wao ndio ambao kwamba wamekwenda Kiislamu kushinda sisi wenye Qur'an na Sunna. Sisi hatufati wao. Mzungu anataka chungwa, nataka chungwa mangapi? Matatu. Wanakwenda dukani ananunua machungwa matatu. Sisi lazima tununue kapu zima, alafu yakae mengine anaoza tutupe. Nataka kitu fulani kiasi gani? Nahitaji kiasi hichi, na kununua kitu kile kile. Tunakuta sokoni humu wanakwenda kununua samaki vipande vyake viwili, anajua hivi ndio vinavyohitaji yani. Ananunua chungwa, namkuta mzungu siku moja kanunua chungwa moja tu, chungwa moja ndio analolihitaji. Sasa wengine wanaweza kusema kwamba wazungu bakhili, lakini hapana, hata kama ni bakhili, lakini wamefanya ndivyo, wamefanya ndivyo kwamba kula unachokihitaji, nunua unachokihitaji, sio ujikusanyie vyakula tele tele alafu ukatupe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika aya hii anatuhadhari hiyo. Sasa anatuambia kwamba tusivuke mipaka. Je, tukivuka mipaka itakuwa kitu gani? Mwenyezi Mungu anasema fayahilla alaikum ghadhabi, mkivuka mipaka katika kula hiyo, katika vyakula, katika riziki, mkafanya sivyo ninavyotaka, basi ghadhabu zangu zitakuteremkieni. Ghadhabu za Mwenyezi Mungu zitateremkia. Nani anaweza kupambana na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Taban hayupo. Kwa hivyo ndio maana ukaona mitihani mingi tunapata katika dunia, kwa sababu kama nilivyokuambieni katika baadhi ya klipu zilizotangulia, ni kwa dhambi zetu wenyewe. Mambo mengi tunahadisiwa huko Pemba na mengine hivyo yametokea karibuni kuliko tu Pemba kule, mambo ya israfu. Samahani Pemba wenzangu, kwamba na kuhusiana nyie tu, lakini mtu kwanza akitaka kujiganga ajigange mwenyewe kwanza kabla kuganga watu. Kuna mambo tunayasikia kimaajabu, mengine yalitokea zamani tunasimuliwa, lakini mengine hivi karibuni ilitokea tokea neema hivi, mpaka ilitokea neema ya maembe, maembe tu yalitokea neema. Basi watu mambo ambayo kwamba waliyafanya ukihadisiwa utastajabu wewe. Ilipotokea neema ya makarafuu kupanda, mambo kama hayo. Kwa hivyo watu, masala ya israfu, israfu inaleta ghadhabu za Mwenyezi Mungu, israfu inaleta ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Anaendelea Mwenyezi Mungu anasema, waman yahlil alayhi ghadhabi faqad hawa, na yule ambaye kwamba ameteremkiwa na ghadhabu yangu, basi huyo ameanguka kwenye shimo la moto. Manake hawa asili yake ni kuanguka huko juu huko, kuanguka chini, ndo hawa ile. Umefahamiana eh? Lakini hapa manake ameangamia, kwa maana kwamba kwa sababu hata moto akiingia, ataingia katika motoni, moto uko chini, Wanatupwa kama ni shimo lile, moto ni shimo yani. Kwa hivyo atakayeteremkiwa na ghadhabu za Mwenyezi Mungu huyo ameangamia. Kwa hivyo ndugu Muislamu, hii ni aya moja ambayo kwamba ni vyema tukajipatia faida na tukaiweka katika mfumo wa maisha yetu, tuweke katika mfumo wa maisha yetu ya Kiislamu, tupange maisha yetu ya Kiislamu vizuri katika masala ya riziki ya kula na kuvaa na mengineyo. Tufanye mambo kwa kiasi tunachokihitaji, tusifanye israfu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.